Yeah, bwana, mambo vipi washikaji, bwana, mambo vipi watazamaji? Bwana, kama kawaida bwana ambao unatazama
Unatazama.
unatazama hapo mazee, ni Radio Kaya Digital kama kawaida upande wa YouTube, au sio? Cha kufanya mazee, tufuatilieni bwana upande pale wa YouTube.
Na subscribe.
Watu waende wa subscribe, watu waende wa share, wa like, wa comment, afu mambo yanakuwa shwari, au sio?
Comment. Fiti sana.
Wafuatiliwa nini? Leo mazee katika unaambiwa ni kwenye hii Radio Kaya Digital. Leo kama ni siku ya Jumatano moja safi sana.
Jumatano, kila siku ya Jumatano tunaangazia content creators.
Ambapo leo tumechagua
Na visanga vyao vinaitwa vikurungwenda ama vinaitwaje?
hivyo ni visanga vyama hivyo video vyote hivyo mfanya navyo, sio? Ambapo leo tufocus tu na watu wawili katika hii Kenya yetu.
Yeah. Ndani.
Mbona ndani, au sio? Nafaa kiwa na Eric Omondi, mchekeshaji ambao anafanya kazi ni legend, nasema ni legendary yule Eric Omondi, au sio? Kwenye tasnia nzima hiyo uchekeshaji. Cha kufanya mazee, keep it locked, ndio cha kufanya mazee, kama nilivyokuambia, ingia pale kwa YouTube, subscribe, tunakwenda sawa. Tizo leo, alafu wajua siko peke yangu.
Princess Phoenix ama ukipenda ni ha Gomara Bamba.
Ngoma bamba. Ndakwenda kwa bamba na mama. No tuo.
Sasa bwana, leo tutataka kumchambua Magwaya.
Mambo ya ndani.
Magwaya ni nani?
Yeah.
Magwaya mimi namjua kama content creator ambaye anatoka katika ukanda wa Pwani. Ni mduruma wa Mwamdudu. Tunamuita mduruma wa ni wa Mwamdudu wewe.
Sio Mwangulubu.
Ni wa Mwamdudu. Magwaya, wasiomjua Magwaya ni kama hello babu, gulani kabiji. Yule msee wa gulani kabiji yule.
Ulani kabisa. Kabisa.
Na amelazwa. Niko hospitali ya private nimelazwa. Huyo sasa ndo tutamuongelea leo.
Ndani.
Ndani. Sasa leo skandali yake tumeona kwa mitandao, nimepita pita hivi pita pita zangu nikamuona ni kama amebisha hodi kwa Susumila. Amebisha hodi kwa Susumila, si ndio?
Maze.
Hebu amemwambia Tizo.
Wajua Magwaya ni mtu mwingine, okay, ni mchekeshaji, si ndio? Tumesema ni mchekeshaji na vile vile pia ni sema ni sijasikia akiimba, sio msanii.
Ni mchekeshaji.
Magwaya anaimba kweli?
Magwaya alikuja birthday yangu anaimba.
Hadi ni msanii.
Anaimba.
So wajua vitu ambavyo vinafanyaga na watu kama wale wachekeshaji, wajua watu wanachukulia cha nitasema pia ni part of
Kiko serious ama nini?
anachekesha pia. Unaona? So kile tukifanya jana Magwaya, Susumila, msanii Susumila aka Ramapet aka King Mila.
King Bila, Susumila.
Au sio?
Susumila alimba nyimbo gani jamani?
Susumila bado nipo.
Nipo ngangari, nipo ngangari kino.
Au sio? So jana Susumila jana alipost picha moja kali. Nadhani kama unaiona hapa vizuri, je nifungue.
Facebook,
Hebu ingia Facebook ya Susumila uangalie. Hapo pia mtazamaji unaweza ingia pale bwana Facebook ya Susumila ukaangalia.
Facebook.
Jana alishare picha for the first time kwa sababu unajua Susumila ni kati ya wasanii ambao alikuwa amepiga pause kwa music kiasi.
By the way, Amekaa sana before.
Kupisha hizo. Amekaa sana. Kurelease ngoma, unaona? Hata nadhani juzi kati nilikuwa naye mtaani pale namuuliza, baba, mbona kama wewe umeacha muziki? Lakini akasema hapana, mimi sijaacha muziki.
Hajaacha muziki mwenyewe.
Mimi muziki niko sana.
Ashajitetea.
Sema nikisema ukiona ukisema maybe umesikia mahali popote nimesema nimeacha muziki, labda nilikuwa nimelewa. Au labda nilikuwa ninaongea sikuwa sawa. Unaona? So Susu bwana jana akashare picha akiashiria kwamba atakuachia ngoma mpya very soon, ambapo hajasema ni siku gani wala hajatoa date kamili, ila alipost picha ambapo ngoma yake ilikuwa inaitwa More Money, yani pesa.
More money, yeah. Susumila. Pesa, pesa. Yani it's time for more money.
Pesa nyingi, pesa nyingi ambao unaambiwa hii ngoma imeandikwa na Daisy Music, produced by Kyle the Beat Killer, kuna mfano amazing hiyo kutoka mitaa ya Bamburi, au sio?
No.
So issue ikaja pale kwa Magwaya kuingilia kati kwamba mwanzo Magwaya hakubaliani na maudhui ya hii nyimbo.
Magwaya anasemaje? Anasemaje?
Maudhui, nikisema maudhui inamaanisha bwana hiyo jina More Money, kwamba Susumila ana hela kibao.
More money. Namwona hapa.
So Magwaya akasemaje? Magwaya akasema unaimbaje?
Unaimba pesa na hauna.
Unaimbaje hela? Unaimbaje hela na hauna hela?
Unaimbaje? Hela na hauna hela.
Hela na hauna.
Yani Susumila.
Akimrifa nani? Masula ni mchochole, yani hana chitu.
Hana kana chitu.
Unaona? Ambapo kulingana na Susu mwenyewe ni kama kitu ambacho hakukipenda by the way.
By the way,
Susu hakumind kwa sababu alimjibu.
Akamwambiaje? Alicheka kwanza.
Alicheka. Sababu ngoja nisome vyenye Magwaya alikiandika, alisema hivi, mtu anaimba pesa na hana.
Asaidiweje?
Asaidiwe.
Akamtag T akasema ama T huyu mtu tuweza msaidia vipi? Alafu akasema japo ngoma ni kali. Sio washaisikia tayari Magwaya, inawezekana. Japo ngoma ni kali lakini akasema no wonder ameandikiwa. So italeta kwamba yani inaleta mtazamo mwingine kwamba Susumila hizi andika nyimbo.
Akamwambia nini? Hawezi andika nyimbo na hana
Kwa hivyo hana pesa. Kwa hivyo ngoma ni kali kwa sababu ameandikiwa na vile vile pia hana hela.
hela. Wewe utasemaje Muomani na wewe mwenyewe una chitu?
Au basi yani kulingana na venye mtazamo nimeona Susu hakupendezwa ile kitu, hakupendezewa.
Ya hakupendezwa, alicheka tu hapa tu.
Ukiangalia na vile alijibu pia yani hakupendezewa. Alisema kwamba kaka akasema basi kama hivyo ngoma next naomba niandikie.
Hakupendezewa. Alafu naona hapa ni kama Magwaya alisapotiwa kidogo hapa na comment section.
Okay, hebu ingia pale uangalie.
Kuna jamaa hapa yasema kwamba Susu kati ya wasanii walio na hela pwani yeye ni namba 1. Kwa hiyo hajakosea.
Kwa nambari moko.
So yeye yuko upande wa Susumila.
Susu, support Susu, anamsupport Susu.
Magwaya akamjibu akamwambia ulimuona nazo wewe ama waota. Ah, jamani.
Ona. So ni kitu ambacho basi kimezua gumzo ukiangalia kwenye mitandao sasa kinakimbia sana. Ambao mimi naweza sema unajua kimtazamo ukiangalia kwenye angle ya showbiz nasema ni kitu ambacho kinachangamsha game.
Yeah. Yeah, ni ukweli by the way.
Yaani unasema unaweka kitu inakaa ni negative but in real sense ni positive kimpango.
Kimpango, unajua ni ile au inaitwaje? Ni kunyoosha wasanii kwa njia yenye ni mwafaka.
Wa kuelaini.
Si comedy, si serious, kitu iko hapo hapo katikati.
Kwa sababu mimi nataka kuamini kwamba si ati kulingana na vile Susumila alimjibu jamaa hapa. Magwaya haimaanishi kwamba ati basi hata viwi, yani hata hawatasalimiana.
Ni bifu.
Huo ni uongo. Yani tunafaa watu waamini kwamba hii just a showbiz. Lazima tuchangamshe game.
Yeah.
Na vitu kuchangamsha game lazima vitu kama hizi zihappen kama ziwepo.
Na wote wana umuhimu mkubwa hapa Coast. Ukiangalia huu ni TikToker sasa na ni kama amepata madeals fulani, ana advertise Magwaya ana advertise ma hotels, ma real show.
Si ndio? Ni mkubwa sana. Ako vizuri.
Yeah, so ni kama sasa hii ako na followers wangapi?
Kila
77.0k followers with 604.0k likes.
TikTok. Upande wa TikTok.
Yeah, upande wa TikTok.
So ni staki mpango.
Yeah,
So maybe tukihusisha mtazamaji au msikilizaji pale nje, labda mtazamo kwa comment section hapo chini mazee. Mtazamo wako unadhani Magwaya chenye alikisema kuhusiana na Susumila ina ukweli yani ama wewe mtazamo wako, mimi mtazamo kama unajua tusiwaeke maneno kwa midomo zao.
ni ukweli.
Haya midomo yao.
Kwa mtazamo wangu.
Ngoja midomo zao midomo yao.
Midomo yao. Kiswahili.
Kiswahili sawa kikuja na meli hivyo hivyo, au sio? So tuambie pale kupitia bwana comment section za kwetu, tuambie pale unadhani hii Magwaya kumwattack Susumila hivyo ilifaa iwe hivyo ama kulikuwa na njia fulani mwafaka angefuata?
Comment section.
Unajua? So on next
Ah, tunachezea na Erika.
tuingie Nairobi.
Erika.
Tuingie Nairobari. Nairobari mzee, Nairobari ndo kuna maissue issue. Mazee unajua Eric Omondi amekuwa for long, ni mchekeshaji ambao yani ameishi kwenye hii industry ya uchekeshaji.
Yeah. Erika.
Mwenyewe juzi alikuwa anasema ako over 16 years kwenye hii industry.
Lakini siku hizi amekuwa prophet.
Ndio hivyo, Yesu, kuna Yesu wapi siku hizi?
Nakwambia niliona video nyingine pale, yani anachinja.
Ni Yesu wapi? Ni Yesu wa Siaya ati Watongare.
Ni Yesu.
Watongare ni yule mwingine. Huyu ni Yesu wa Siaya, si ni wa Siaya, si ni wapi?
Nimeona video nyingine, yani kuna ile ya kuchinja wasanii wa gospel eh. Ile alikuwa anaongelea kina Daddy Owen, yani wameenda wapi hao wasanii, mbona siku hizi hawaonekani kwa game?
Kwa game ya.
Yani mziki wa gospel Kenya ni kama umeshuka, but message ilikuwa ni vizuri sana. Yani aliongea two facts na ilienda viral sana.
Au si?
Yani kama watu wa machurch, mapastors wa kina Ng'ang'a pale walimsupport sana.
Au si? Au si?
Alafu na hii video yenye ni Yesu anapotea.
Bwana, wajua Eric Omondi ni mtu mwingine funny.
Yeah.
Eric Omondi ni mtu ambaye anaweza chukua tu mind yako pa apapa na akadropia attention yako ghafla.
Ni ukweli, yeah.
Alafu baadaye pale akaanza kama yana ukweli. Unajua anamaanisha nini? Eric anaweza kama sasa ilikuwa anakuja ile story ya kwamba watu wa play 75% Kenya music kama KE, unajua.
Yeah.
Ni mswada ambao bila asukume mpaka bungeni. Akapata na waheshimiwa kina Jagu ile time na kina Bob Owino, unajua.
Yeah.
So ni issue ambayo alikuwa na push positive in a positive way. Though alikuwa anafanya kama inaonekana kama ni comedy, but ilikuwa inapenya
Yeah. Na ni ukweli by the way, kwa sababu tukisema countries nyingine huwa zina support sana muziki yao sana, kwanza ndo inacheza sana.
sana.
So mi hapo pia nasema aliongea jambo la busara.
La maana, unaona? So Eriko sasa hii tuseme hii video yake ambayo amepost. Unajua watu pia tunarifa kwenye mitandao za kwao, mitandao yao. Ni bwana Eriko alipost video juzi.
Eriko.
Akajifanya yeye ni Yesu. Unajua siku hizi kuna mayesu wengi. Yesu ashakuwa kuna Tongareni, kuna Yesu zini wa wapi, japo juzi alikataa kusulubiwa, si ndio? So alikimbia siku ya Sabato alikimbia. Unaona? So Yesu, but hii nadhani ilikuwa okay, ilikuwa ni more of ni advert but ina uchekeshi fulani, unajua.
Yeah.
Ni kama business fulani, unaona? So sio kibaya cha alikifanya. Lakini issue ya Eric Omondi ni the way anamuaddress Rais Ruto.
Rais.
Yaani rais wetu vile anamuaddress, unasema ni mtoto wake.
Lakini si kuna freedom of expression.
Ama ni mtoto, hata kama bwana, lakini hii video, hebu sikia hii video.
Kuna freedom of, yeah, anajiexpress venye moyo wake unasikia.
Yaani I wish vile mtazamaji hata nadhani akiingia kwenye account yake.
Yeah. Yeye pia ataona. Hebu msomee, iko kwa Eric Omondi page yake, ya upande wa page yake.
Aingie tu page ya kwake upande wa Facebook, Instagram nadhani zipo. Pitia pale utaenda kuona hii video inaongelea hapo, utaona chenye nakiongelea kwa sababu amepost video hapa akiwa anaongelea issues na president kwamba anatuumiza, kwa sababu unajua sasa imekuwa serikali ya Kenya imeingia, yani imetufuata sana kiasi kwamba sasa inataka kukata ama kutoza ushuru the content creators.
Yeah.
Alikuwa akisema Eric ni kwamba alisema kwamba Eric Omondi tu yeye ambao anasema alisema hivi, don't attempt, don't try it and don't think about taxing online content or online content creators, because you don't support them and you don't know who they are.
Yes.
Don't tax the poor ma poor.
Don't tax.
No. Ama walikuwa na refer sisi ma content creators.
Mwanzo hapo hata wengi sana wamekuwa targeted ni vijana wa Kenya.
Obvious, eh?
Vijana wa Kenya wamekuwa targeted kwa sababu most of them sahi ni kama online ndo kazi yao ilipo pale.
Inakimbizana sana, inakimbizana sana. Lakini sasa unajua kuna tukiangalia kulingana venye inaonekana, unaambiwa unakuta zile nchi za nje, just kama Amerika. Unaambiwa watu ambao kidogo wanaongoza, yani wanaongoza sana ni online au yani watu ambao kwa inaitwa gani, creative economy.
Ni content creators. Yeah, content creators.
Yes.
Oh yeah, the creative economy.
That's the correct word. Nilikuwa naitafuta, the creative economy.
Economy.
So kule nje ukitaka nchi za Amerika, watu ambao wameendelea, wale ndio watu ambao ni wanachangia sana pakubwa kuongeza uchumi wa nchi, pia kuongeza umaarufu wa nchi.
Ni ukweli?
Unaona? Lakini kwamba tax pia wanalipa.
Yeah.
Lakini sasa hapa kwetu tax ni kubwa.
Ni kubwa sana, 15.
Percent mazee. Na kama nimenunua mwenyewe, ile ni vitu tena umekata ushuru kinunua hiyo kitu juu.
Hapana.
Unaona? So sasa hivi imekuwa watu ni wamekuja, yani una kama mtu kama Eric Omondi ambaye ni mwanaharakati nasema anapigania sana watu wa. Sasa kwamba mimi yani kulingana venye naona yani hafai kutukata hiyo ushuru.
Mimi sioni. Mimi kama content creator pia siwezi sema kwamba ni maonevu kwa sababu ina gharama.
Ni maonevu, au sio?
Unajua mtu kujibrand mpaka uone content yako iko online na imependwa. We wani inachukua muda kwanza, alafu pia inachukua pesa. Maana mtu kujivalisha, say the likes of kina Ziada.
Au sio?
Unaona sasa hii ni kama pia Kenya wale ma content creators wanatambulika wakilisha. Kuna nyingine waliitwa outside. It was a movie sijui yeah, bla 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 huko.
Sure.
Na walienda wanatuwakilisha vizuri ma content creators hapa kwetu. So hiyo story ya ushuru pia mimi nitamsupport.
Yeah, so issue ni issue unaambiwa unaweza kuwa una nia njema ya kufanya kitu, but the way una approach,
Nitamsupport. Una approach by the way.
ile approach yako.
So hapo ndo mzizi wetu, the approach of Eric Omondi towards our president Ruto.
Yes, our president William ama William Samoei Ruto, yaani vile anamuaddress mazee Ruto, Ruto, yaani unakutana na muona kama ni brother yake yani. Eh? Yaani unakutana sio, yani haileti picha nzuri.
Haileti picha nzuri.
Eh? Sisi tuna
Hata kama kuna freedom of expression, lakini kuna venye unaweza muongelesha mtu mwenye amekuzidi kiwango.
no.
Mwanzo amemzidi kicheo, kiumri, ya kila kitu, hata kipesa.
Kila kitu. Kila obvious, eh? Obvious. Bwana, tuambie mazee kupitia comment section za kwetu pale, bwana, Radio Kaya Digital ama upande wa YouTube. Tuambie pale mazee una hata TikTok by the way.
Hata TikTok.
Una mtazamo gani kuhusiana na Eric vile anamuaddress rais akitaka kutoa zile maybe kama ni agreements za kwake. Ndio anamuaddress rais sasa inakuwa ni tabu.
Ni ukweli. So drop your comments hapo hapo tu.
So au sio?
Yeah.
Nadhani kwa leo sisi tuko sawa.
Kwa leo ilikuwa ni hizo mbili peke yake.
Hatutaki tu mambo mengi. Kwa leo tumeongea Magwaya na Eric Omondi.
Na Eric Omondi. Lakini usisahau kila Jumatano utatupata papa hapa ndani ya Radio Kaya tukiongelea content creators.
Au sio? Kila Jumatatu.
Kila Jumatano.
So mazee, bye bye till next time. Baadaye usisahau kutufollow kama kawaida Tizo wa Leo.
Na mimi Princess Faini katika kila mtandao wa kijamii.
Mi Facebook Tizo wa Leo. Bwana unaona? Instagram Tizo Smart C. TikTok TikTok Tizo yule, alafu nyuma ya kamera kuna Baba Mlezi Hamsi Munga.
Na behind the camera Baba Mlezi. Baba Mlezi Hams Munga.
Oya, till next time, tuonane kama kawaida.
Bye.
Hii ni Radio Kaya Digital.